Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba tukio la kupigwa risasi kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump Jumamosi iliyopita na kunusurika kifo ni tukio ambalo bado linaendelea kugonga vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni, huku likizua mjadala na maswali mengi hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Marekani mnamo Novemba 5 mwaka huu. Donald Trump alishambuliwa kwa risasi Jumamosi iliyopita wakati akiwa katika mkutano wa kampeni huko Pennsylvania na mshambuliaji aliyejulikana kwa jina la Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 ambaye hata hivyo aliuawa kwa kupigwa risasi na walinzi wa rais huyo wa zamani wa Marekani kwa mujibu wa FBI. Kwa Marekani sasa swala si dhamira ya muuaji. Kutakuwa na nadharia nyingi pendekezwa kuhusu yaliyo nyuma ya jaribio hilo, lakini si muhimu sana kwa vile yamewahi kutokea huko nyuma. Moja kwa moja hivi sasa naungana na Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa akiwa Mwanza, Tanzania. Asante sana Donald Kasongi kuweza kushiriki nasi ama kuungana nasi hapa Focus News.
Asante sana Deo.
Naam, Daktari Donald Kasongi, shambulio hili kwa Donald Trump lina maana gani katika suala zima la ulinzi wa viongozi wa juu wa Marekani?
Tukio la Pennsylvania la kujaribu kuondoa maisha ya Donald Trump na wakati huu ambapo kuna vuguvugu kubwa la uchaguzi unaokuja Novemba kwa Marekani na washindani wakubwa wakiwa Democrats na Republican. Trump bado alikuwa anaonekana kama yuko mbele katika ushawishi katika kura katika uchaguzi unaokuja na Biden yuko nyuma baada ya hii midahalo ya majuzi ambapo Biden alionekana kuwa na kigugumizi na Trump kuonekana mkakamavu mwenye kijana kijana kuliko rais aliyepo ambaye ni mgombea mwenza. Sasa kumekuwa na hisia nyingi nyingi kwamba pengine Donald Trump anaweza kwenda mbele zaidi na akajihakikishia ushindi, lakini Joe Biden kwa chama cha Democrat walikuwa wanajaribu, wengine wanamshawishi pengine aondoe jina lake, lakini kwa sasa muda hauwaruhusu sana, muda si rafiki wao kubadilisha na kuna athari zake. Kwa hiyo wakati huu
Na Donald Kasongi, je, tukio hili linamweka katika nafasi gani Donald Trump katika harakati zake za kuwania kurejea kwa mara nyingine tena White House? Kama ulivyosema, kura za maoni za hapa na pale zimekuwa zikimpatia nafasi kwa namna moja ama nyingine rais huyu wa zamani wa Marekani.
Tukio la Jumamosi Pennsylvania linaleta hisia mpya kwamba pengine Donald Trump atakuwa maarufu sana kuliko pengine hata kura za hivi karibuni, maoni ya hivi karibuni. Kwa hiyo huenda ikampa umaarufu zaidi na pengine akajihakikishia sasa kwamba kwa sababu atapata kura za huruma nyingi, kuna uwezekano mkubwa akawa na huruma nyingi ya wapiga kura na wale wanaofanya maamuzi ya katika uchaguzi wa Marekani kupitia Electoral College na vyombo vingine. Kwa hiyo kuna mwelekeo kwamba sasa imeleta hisia kuna nini kwamba pengine anaonewa, lakini ni mtu ambaye anastahili dhidi ya mwenzake ambaye yuko madarakani, lakini anaonekana pengine na udhaifu kwa sababu ya umri na kushindwa kujieleza. Kwa hiyo inampa nafasi kubwa zaidi sasa.
Na unavyoangalia nchi ya Marekani imekuwa na sheria ya kuruhusu watu kumiliki silaha licha ya kuwepo kwa matukio ya mauaji ya mara kwa mara yatokanayo na ufyatuaji risasi. Unadhani tukio hili, Daktari Donald Kasongi, linaweza kutoa msukumo wa sheria hii kuangaliwa upya nchini Marekani, hasa umilikaji wa silaha na zinauzwa tu katika maduka kama ujuavyo?
Mabaraza yenye maamuzi ya juu ya sheria hii ya silaha yamekuwa kila wakati yakionyesha kwamba watu wanahitaji kujilinda. Kwa hiyo ndio sababu kila mara mswada huu ukienda mbele, Democrat wamesukuma sana mswada huu, lakini haukufika mahali, na Republican kwa nguvu yao ya Senate na vyombo vingine haukuweza kupita. Kwa hiyo bado ni kitu ambacho kitawatesa Wamarekani kwa sababu hawataki kukiachia na Wanafikiri kwamba ulinzi wa mtu mmoja mmoja ni muhimu zaidi, kwa hiyo ni swala ambalo wataishi nalo. Nafikiri wanaona wao kama ni kitu watakachoishi nacho tu pamoja na matatizo yote.
Donald Trump ametoa moja ya mahojiano yake ya kwanza na jarida la Washington Examiner tangu jaribio la kumuua Jumamosi usiku, akisema ameandika upya kabisa hotuba yake ya mkutano ili kuzingatia ujumbe wa umoja badala ya kumkosoa Joe Biden. Ni upi mtizamo wako Daktari Donald Kasongi kama mchambuzi wa siasa hizi za kimataifa?
Nafikiri hii ni karata kwa Donald Trump kuendelea kutoa ushawishi kwamba yeye hana hasira na mpinzani wake na wa Democrat kwa ujumla, kwamba yeye ni mgombea na ni mtu mwenye kutenda haki tu, hana ghadhabu yoyote na kitendo kilichofanyika kimefanywa na nani na kama kinawahusu wapinzani wake, lakini anataka kuonyesha kwamba hana hasira yoyote juu ya nani, lakini nafikiri ni kutumia hiyo nafasi pia kujikweza zaidi na kujiinua ili watu waone huruma kwake na kumpa nafasi zaidi.
Na ukitizama nafasi ya Donald Trump dhidi ya Biden, ambavyo namna harakati hizi za kikampeni zikiendelea, unatizama Novemba 5 hali itakuwaje, hasa kwa nyie wachunguzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa, hususani siasa za Marekani? Kasongi.
Pengine sasa kwa sababu Wamarekani, hasa Wamarekani weupe na ushawishi mkubwa na nguvu inayotumiwa na Republican, wanafika mahali sasa wanaonekana kujihakikishia kwamba wanaweza wakapata ushindi kupitia kwa Donald Trump. Mgombea wao ana nguvu zaidi, ana ushawishi zaidi, na mgombea wa Democrat Biden kwa kweli amefika mahali anasema ni Mungu tu ndiye aweza kumshawishi kwa, lakini ushawishi wake umepungua sana. Kwa hiyo nadhani mwelekeo utakwenda kwa Donald Trump, lakini siasa za Marekani nazo hazieleweki wakati mwingine kwa sababu ya wanasema wanachagua mchawi wanayemfahamu kuliko malaika ambaye hawamfahamu. Sasa wako katika mgogoro mkubwa, mtihani wa kwenda, lakini Donald Trump anaonekana kuwa mbele zaidi. Democrat itabidi wafanye kazi kubwa zaidi kumsogelea Trump.
Na kisanga hiki ama tukio hili, Daktari Kasongi, pengine inaweza ikawa ni turufu kwake Donald Trump dhidi ya Joe Biden katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi nchini Marekani.
Kuna nadharia nyingi sana ambazo zitatokea sasa katika dunia nzima na hasa ndani ya Marekani kwamba pengine lilikuwa na maana gani. Wengine wanaweza hata kusema kwamba pengine haya yalipangwa ili yampe umaarufu zaidi, lakini ukweli ni kwamba bado nafikiri imeshatokea na imeshampa nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitarudi nyuma sasa. Nadhani wataendelea na huo mwelekeo wa ushindi utaendelea kwa Donald Trump.
Na sasa basi, uchaguzi huu wa Marekani ambao tukizungumza Marekani ndio taifa kubwa kiuchumi na mambo mbalimbali tukizungumzia kisiasa na kadhalika, unaunganisha vipi siasa za kidunia hususan Mashariki ya Kati na kwingineko, tukiangalia mzozo kati ya Russia na Ukraine, alikadhalika Palestine na Israel?
Kwa sasa Donald Trump na ushawishi wake ni kwamba angeweza kukomesha vita ya Urusi na Ukraine. Hataki anadai kwamba hangeingiza Marekani gharama kubwa katika vita, na nafikiri hiyo inampa nani, kwa sababu ina athari katika uchumi wa Marekani na kukuza mfumuko wa bei, na hiyo inaonyesha kwamba ni mshindani ambaye anaweza kuiongoza Marekani vizuri, kuitoa kwenye wimbi la mfumuko wa bei na kupanda kwa maisha. Kwa hiyo Biden anaonekana ni dhaifu wa kufanya maamuzi, na swala la Ukraine imekuwa akiliendelea kulipa nguvu, wakati pengine kuna manufaa, lakini hawaoni manufaa kama raia wa kawaida katika Marekani. Kwa hiyo nafikiri bado kuna katika nani ya kimataifa Biden anaonekana kupoteza umaarufu kwamba ni mtu ambaye hana msimamo wa moja kwa moja. Trump anasema kwamba mimi maamuzi yangu ni hivi. Biden kila wakati anasita sana.
Anasita sana, kwa hiyo anaonekana kama mgombea dhaifu, na hiyo na Trump anaitumia kama nafasi ya kujaribu kumdidimiza Biden kwamba sio mtu wa maamuzi, hawezi kurudisha Marekani katika ubora wake, katika umaarufu wake, katika ushindani wake kupambana hasa na China na Russia.
Asante sana Daktari Donald Kasongi kuungana nasi kutokea huko jijini Mwanza, Tanzania.
Asante Deo.
Naam, ni Daktari Donald Kasongi huyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa, hapo akizungumza nami moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.